Lakini pia mshabiki wa Simba Fumau Mashairi Dokta, lakini pia Bigi wa Azam God Yanga. Bana, tuambie nia lakini dhamira kuu ya kumekutanisha leo hapa.
Kwanza cha msingi ni kwamba tulifanya kwanza nijitambulishe, God Yanga ni kaimu katibu kwa muda, kwa sababu tunafanya uchaguzi mkubwa na tutafanya mambo makubwa, lakini kubwa lililotufanya tukakutana, akili gani ilitumika?
Tambulishe cheo chako kwanza.
Tulifanya kazi kubwa sana kwenye hamasa kujaza uwanja wa Mkapa kuelekea kwenye mechi ya AFCON ile ya Chani, mashindano yale ya Chani. Mwanzoni wakati mashindano yameanza, mashabiki walikuwa wajitokezi wengi uwanjani, lakini ikatukwaza zaidi ni kwamba ile michezo ambayo ilikuwa pia bure kwa timu zingine ambazo zilikuwa zinacheza pale, kwa Tanzania ndo uwanja pekee ambao ulikuwa unaonekana hauna mashabiki uwanjani. Kenya wenzetu walikuwa hata akicheza nani Mauritania na nani, watu hapa, hata kama Kenya haichezi. Sisi ndo tulizorota katika kiwanja chetu cha nyumbani, mashabiki walikuwa wachache, lakini hata timu yetu ya taifa ilikuwa bado haijapiga hata full house. Tulipoingia mtaani kwenda kulichakata jambo, tukalichakata jambo na likaitika. Tukaona kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya sisi kama mashabiki wa timu za Simba, Yanga, Azam, sijui Fountain Gate, Singida Black Stars, kila aina ya shabiki wa nchi ambaye ana nguvu anaweza akazungumza na Watanzania wenzie, akahamasisha mpira, watu wakajaa. Tukaitana pale tukafanya jambo, jambo likaitika. Sasa kwa nini tusiwe na kundi ambalo timu ya taifa inapohitaji watu sisi tukajitokeza mbeleni kuja kuisupport timu yetu? Kwa hiyo tumeunda grupu na tunashukuru tumepata memba wa kutosha, members 100 ambao wanaweza kuanzia hapo kufanya hamasa ya timu ya taifa, iwe ya wakubwa, iwe ya wanawake, iwe ya vijana. Tukio lolote ambalo Taifa Stars inatakiwa kulifanya, basi sisi tuko tayari kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo niko na ndugu yangu mwenyekiti hapa ambaye tumemteua atuongoze katika hili jambo. Tuko na members ambao unaona kila shabiki wa timu na influencer yote unamjua wa mpira nchi, ukimuuliza kuhusiana na jambo hili atakujibu kwa usahihi kwamba Watanzania wanaoitakia mema nchi yao, wanaoitakia mema nchi yao, tuko tayari kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko tayari kuungana na timu yetu ya timu ya taifa katika kila nyanja. TFF iko mikono salama sasa kutoka kwa mashabiki sisi ambao tuko tayari kulipambania jambo letu. Kwa hiyo niko na ndugu zangu Dr. Mohamed Hamisi kama mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu.
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi. Kwa sasa na mwamvuli mwingine ndio mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers. Kuanzia sasa itambulike hivyo, na tuwaambie tu jamii na dunia yote kwamba mpira wa Tanzania unakwenda kukombolewa. Soka Tanzania inakwenda kupigwa hatua zaidi ya hapa ilipofikia, kwa nguvu ambayo tunayo, kwa umoja ambao tumeuanzisha, mashabiki wa mpira wa miguu, maanake mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, Azam na vilabu vingine vyote, kwa kila mmoja ambaye kwa nafasi yake mwenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mpira, kwenye jamii anayotoka, tumeamua kuambatana naye ili tuweze kutengeneza nguvu ambayo itaisaidia taifa hili la mpira wa miguu kuweza kupiga hatua kubwa zaidi ya hapa ambapo ilipo, na mainly ni kwenye matukio au eventi za kimataifa. Umoja wetu hauhusiani na vilabu vyetu vya Simba na Yanga wala Azam. Umoja wetu umejikita kwenye matukio ya kitaifa, manake kusapoti Taifa Stars na timu zake zote, manake timu za wanawake, timu za wanaume, za vijana na matukio yote ambayo ya kitaifa. Pakionekana umoja wetu unayo haja ya kushirikishwa, basi tushirikishwe. Ni rai yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kufanya kazi na umoja huu pasipokuwa na hofu wala shaka yoyote. Sisi ni wazalendo vijana wa taifa hili ambao tumejitolea kifua mbele kuja kupigania mpira wa taifa hili na soka la taifa hili lipige hatua kupitia sisi, ili siku moja na sisi Mwenyezi Mungu akijalia tukazeeka, tuwaambie vijana wetu au wajukuu wetu kwamba tulitoa mchango wetu huu kwa taifa hili na mpira wetu ukapiga hatua kupitia sisi. Kwa hiyo tutafanya kazi na BMT, tutafanya kazi na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, tutafanya kazi na TFF na tutafanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia makampuni binafsi, taasisi binafsi zikiona zinayo haja ya kutumia kwa umoja wetu na influence ambayo tunayo, tunawakaribisha mezani. Ni umoja ambao unakwenda kusajiliwa rasmi, utatambulika kisheria, Una uongozi wake wa mpito kwa sasa, na baadaye tutakuwa na uongozi wa moja kwa moja, tukianza na mimi kama mwenyekiti, naye makamu wangu mwenyekiti hapa, tunaye katibu na watu wengine. Kwa hiyo Watanzania watupokee, watuunge mkono. Tupo kwa ajili ya mpira. Mpira ni ajira, mpira ni fursa. Kuna mataifa mengine makubwa kama Brazil, uchumi wao mkubwa wa taifa lao unachangiwa kwa asilimia zaidi ya 80 na soka la soka. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye mpira tutapata Watanzania wengi ambao watawekeza kwenye mpira, watajiajiri na kuajiriwa kwenye soka, na tutapunguza idadi kubwa ya watu ambao wategemea kuajiriwa. Kwa hiyo tutaisaidia hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza idadi ya watu ambao hawana ajira kupitia sekta ya michezo. Sekta ya michezo ikiwezeshwa, ikiwekewa mazingira wezeshi, mazingira mazuri, kila mmoja atatamani kwenda kwenye michezo ili iwe ni sehemu ya kukomboa familia yake na kujikomboa yeye, kwa sababu mpira sasa hivi duniani ni ajira. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuikomboa taifa. Sisi hatupo kwa ajili ya kumtumikia mtu, tupo kwa ajili ya kuitumikia taifa, na tunaomba Watanzania watupokee, wa usapoti huu moja kwa manufaa makubwa. Katika kundi letu la watu 100 kama alivyosema makamu mwenyekiti, tuna vikundi vya usilishaji tunavyo. Kwa hiyo tukiamua kwenda na ngoma, ngoma zipo. Tuna watu wa mashairi, tuna pia watu wajua kuimba. Au tupe baba.
Atupe kidogo Fumau.
Tupe rasa, mbona tuna tupe rasa bana, tuko tumepoa kidogo.
Shairi la huu muungano kwa ajili ya Taifa Stars.
Yes.
Tanzania Sport
Tanzania
Influencer. Tanzania Sport Influencer.
Influencers.
Haya.
Tupe kitu. Tupe kitu baba.
Nikisema Tanzania Sport Influencer kwa taifa letu kwanza, au sio?
Ndio.
Tanzania Sport Influencer kwa taifa letu.
Tu kwanza.
Tanzania Sport Influencer kwa taifa.
Taifa kwanza.
Sisi sote tumeungana kulisapoti taifa. Kwa pamoja tutapambana timu zetu kufanikisha. Kwa pamoja tutaungana taifa kufanikisha. Kwa hakika tutapambana azie influencer. Tanzania Sport Influencer kwa taifa.
Tu kwanza.
Bila kujali Usimba, Uyanga wala Singida na Azamu.
Ndio.
Yani sisi tumejipanga kwa jambo moja muhimu.
Ndio.
Yani ngingili nganganga taifa letu kwenye damu.
Ndio.
Tanzania Sport Influencer kwa taifa letu.
Taifa letu kwanza.
Eh bwana, mmenitolesha freestyle za kutosha.
Kama mlivyosikia, Tanzania Sports Influencers kwa taifa letu kwanza. Kwa Tanzania kwanza, mengine sisi ni vijana wa Tanzania ambaye tuna uchungu na ni wazalendo wa taifa hili, tunajitoa kwa ajili ya taifa letu.
Baadaye.
Kwa hiyo jamii, waandishi wa habari, kawaambieni wananchi, kawaambieni wa Tanzania, kawaambieni wadau wa michezo, sisi hatujaja kushindana na mtu yoyote, ila tumekuja kuweka mchango wetu mdogo tulionao kuisaidia taifa. Kwa hiyo isitafasirike vibaya kwamba tumekuja kupindua mapinduzi ya mtu. Sisi hatufungamani na mtu yoyote. Sisi tumekuja kwa ajili ya taifa letu, kuweka mchango wetu mdogo kwa kufahamika kwetu kidogo, ili taifa letu lipate manufaa zaidi. Hasa unaona hamasa timu ya taifa kama alivyozungumzia makamu mwenyekiti Godi ilikuwa ipo chini. Tunataka leo ikicheza Tanzania Taifa Stars pale Benjamin Mkapa, tujaze mechi kama adabi. Iwe full house na uwezo wa kujaza tunao. Tunataka full house hata ikiwa mechi ya kirafiki Taifa Stars inacheza pale dhidi ya Burundi, tunataka full house uwanja mpaka watu washindwe pa kukaa. Unaelewa vizuri? Kama tunajaza kwenye mechi zetu za Simba na Yanga, why Taifa Stars?
Tunashindwaje?
Tanzania Sports Influencers ndio jibu la hili. Makofi jamani.
Makofi. Dokta, na swali hapa kwa God Yanga kwenye kile ambacho anakifanya Yakubu Suleiman. Mashabiki wa Yanga ndio wanaonekana kumpa pressure. Hili group natumai hampaswi kumpa pressure Yakubu Suleiman, ndio lengo kwamba mchezaji akikosea pengine si muda wa kumpa pressure, ni muda wa kumpa support.
Na ndio maana tukatengeneza kundi la namna hii. Maana yake ni nini? Mchezaji akiitwa kwenye timu ya taifa, kama huyu ni shabiki wa Simba tu hapa, naweza nikaishi naye kwenye grupu. Tunashindwaje kumheshimu mchezaji ambaye kaenda kuvua jezi ya klabu yake kwenda kuivaa jezi ya timu ya taifa?
Maje mazuri.
Maana yake ni kwamba kundi hili tulilolitengeneza, Tutaondoa pressure zote kwa wachezaji wetu. Tutaheshimu kila namna ambavyo kocha ameita kikosi kwa sababu ni ajira yake, amesomea. Tunaamini kwamba mwalimu ana majukumu yake. Sisi tunakuja kutimiza majukumu yetu. Kuna jukumu moja mama ambalo lilisahaulika ndani ya nchi hii, ni kwamba shabiki kazi yake ni kwenda kushangilia mpira, afike uwanja wa Mkapa isapoti timu yake ya taifa. Yeye hafanyi hivyo. Sasa sisi jukumu letu tumelibeba kuja kuwakumbusha mashabiki wa mpira wa nchi hii.
Asante.
Twende tukaishangilie timu yetu. Tuache kumuona goalkeeper ni wa Simba, tuache kumuona kiungo ni wa Yanga, tuache kumuona mshambuliaji ni wa Azam. Basi tuanze kumbeza. Kwa hiyo wewe tegemea kuanzia leo kutoka kwenye hili kundi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi cha Taifa Stars.
Mabadiliko makubwa.
Stars ilikuwa inawakosa Tanzania Sports
Sports influencer.
Sasa wamepata. Nakwambia mimi hii chani hii nini inaitwa AFCON.
Afcon.
Hii AFCON shekhe,
Mambo makubwa yanakuja.
serikali tu iwe macho ijue kwamba Taifa Stars ina watu wake na watu wake ndio sisi watu wa mpira.
Safi.
Kwa hiyo tutakutana nao, tutazungumza nao, lakini nakuhakikishia utaiona AFCON ikifanana na chani kwenye performance ya Taifa Stars.
Asante.
Hususa kwenye swala la mashabiki. Kabisa. Hususa kwenye swala la mashabiki.
La mashabiki.
Yaani performance kwenye mashabiki inaenda kuwa kubwa sana.
Kabisa.
Unajua hizi ndo zinaitwa fikra chanya za vijana. Sawa sawa. Yaani unapokuja kuwa unabuni kitu ambacho ni cha msingi kama hiki, kitu ambacho kinaenda kuboost morali ya Watanzania dhidi ya timu yao, maana yake ni kwamba unaenda kumfanya kila Mtanzania I feel national team, kwamba hiyo ile timu ni ya kwake. Kwa hiyo Tanzania Sports Influencers maana yake ni kitu ambacho kinakuja, lengo ikiwa kuja kuwahamasisha Watanzania na kuwaambia timu ya taifa ya Tanzania ni ya kwenu. Kwa hiyo nyinyi ndio inawategemea Watanzania wote, ila sisi tutakuwa kama ni watu ambao tutakuwa mbele tukiwa tunawavuta watu, twendeni tukasupport timu yetu Hilo ndio jambo la msingi ambalo
Kabisa.
Sasa hivi endelea na kina Mandala, endelea na kina Uchebe.
Uje hapa.